Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali, daktari dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea nyumba leo bana, niko katika viunga vya Chamazi. Hapa panajulikana almaarufu kwa Mfindi. Hii ni Chamazi kwa Mfindi tajiri. Kutoka pale shule ya msingi ambao ni opposite na hospitali pale kwenye lami kuja katika hii nyumba ni mwendo wa kilomita 1 tu tajiri. Kuikuta hii nyumba ni nyumba moja kali, nyumba ya kijanja, nyumba yenye kumiliki vyumba vitano vya kulala. Kuna fremu mbili za biashara zile pale, utakwenda utaziona tajiri. Haya ndo mazingira yetu ya nje. Huu ndo mtaa wetu kama unavyoona. Mtaa ndo huu tajiri. Huu ndo mtaa wetu. Mtaa wetu unaenda hivi moja kwa moja. Mtaa wetu ndo huu tajiri, moja kwa moja unanyoka. Njoo uone mazingira ya nyumba tajiri. Haya ndo mazingira ya nje tajiri kama unavyoona. Nyumba ni kali mno, nyumba ina mazingira mazuri tajiri. Hizi fremu za biashara zimo ndani kama unavyoona, moja mbili. Huku ni upande ubavuni kama unavyoona tajiri, mazingira ya nyumba. Kuna huu ni mtaa unashuka huku, huu ni mtaa unaelekea huku. Tumeshamaliza mazingira ya nje, sasa tajiri, twende zetu ndani ukapate kuangalia mazingira mazuri ya nyumba tajiri. Bei ya nyumba naleta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu, pesa za Kitanzania. Unapata fremu mbili za biashara, moja mbili, ndani kuna service quarter. Kama kuna nyumba kubwa hapa kama unavyoona tajiri. Umeona? Nimeshaingia ndani ya nyumba tajiri kama unavyoona. Nimeshaingia ndani ya nyumba. Nyumba ni kali, nyumba imenyooka sana tajiri, kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu, pesa za Kitanzania. Kuna wengi wameposti posti sana milioni 150, sijui milioni 140, sijui milioni 145, milioni 130, lakini nifatishe mimi, nisikilize mimi. Bei elekezi nakupa. Bei elekezi ni milioni 110 pesa za Tanzania. Unapata fremu zako mbili za biashara kama una mama mjasiriamali. Ndani kuna vyumba viwili vya kulala, vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni master bedroom. One kule kuna service quarter tajiri. Bei ni milioni 110. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 650. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina electronic wire fence kwa ajili ya usalama. Nyumba hii kama unavyoona tajiri, ni nyumba ambayo kali sana, nyumba yenye mazingira mazuri, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, Daktari Dalali Hakwea Hakwea, na kuletea nyumba hii hapa tajiri. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa kama unavyoona tajiri. Tutazunguka nyumba yetu kote, nyumba imeshaingia umeme. Njoo tajiri, nikukutanishe na mwenye mali, mfanye mazungumzo, mumalize biashara. Njoo tajiri, nikukutanishe na mwenye mali, malize biashara. Hii sio ya kuacha nyumba tajiri. Twende nikakuoneshe nani service quarter tajiri kunyuma. Haya ni maji kama unavyoona, bomba letu maji ya kutosha. Kama unavyoona maji ni mengi mno, maji yana spidi. Kisima ni hichi hapa tajiri. Kisima hicho hapo kama unavyoona tajiri. Hicho hapo ni kisima. Mambo ni mazuri. Hili hapa, hichi hapa ni choo cha nje, sim tanki juu. Chumba chetu cha nje ambacho ni master bedroom hichi hapa hichi. Chumba master, hichi ni chumba na choo chake. Chumba na choo chake tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri mno tajiri. Huku kuna choo cha nje. Ile kule ni store, hichi hapa ni choo cha nje tajiri kama unavyoona. Choo cha nje, mazingira ni kama hivyo unavyoona tajiri. Nyumba yetu ni kali mno kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu, pesa za Kitanzania. Yes. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kwa nyumba za Chamazi. Nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi service charge ni shilingi 50,000 mpaka 100,000. Mazingira nao service quarter hiyo hapo tajiri kama unavyoona. Mazingira kama unavyoona, nyumba ni kali. Mlango wa kutokea uani huo hapo tajiri. Nyumba iko jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi, jimbo jipya. Ili hapa ni jiko la nje. Sasa tunakwenda ndani tajiri, ukapate kuona mazingira yalivyo tajiri yangu. Hapa tunapanda ngazi tajiri, tunaingia ndani.
Tunapanda ngazi bana, bonge la sitting room ile hapa tajiri, bonge la sitting room kwa thamani ya shilingi milioni 110 pesa za Tanzania tajiri. Wale matajiri zangu waliokuwepo nje ya Tanzania, nje ya nchi, karibuni sana, nawapenda sana wale matajiri zangu ambao mko mikoani Shinyanga, Tabora, Simiyu, Katavi, Mpanda, Mtwara, Tanga, Arusha, karibuni sana. Mambo ni mazuri kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri. Hapa ni dining, hapa ni dining tajiri. Maji yanatoka, maji yanatoka, tumefunga kwa nje. Mazingira ni mazuri. Tukitoka hapo tunaingia hapa jikoni kwanza tajiri. Kabla jikoni tunakuja hapa kuna store. Hii hapa ni store kwa ajili ya kuhifadhia vyakula. Nyumba yetu imekwenda hewani, nyumba ni ndefu kabisa. Ukiachana na hapo tunakuile hapa ni jiko, mlango wa kutokea uani ule kule kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa. Hii sio ya kukosa. Kama pesa unayo, nipigie simu dalali wako Hakwea Hakwea, nije nikupokee stendi, nikulete katika hii nyumba. Tuna kilomita 1 au mita 900 kufika kwenye hii nyumba tajiri. Tukitoka hapo tunapita katika kona huku moja kwa moja kwenye korido hii. Tunakuja tunakutana na vyumba. Tuanze chumba chetu cha kwanza hichi huku. Chumba chetu cha kwanza hichi huku, bonge la master kabisa, bonge la master bed, bonge la master. Chumba ni kikubwa, chumba kizuri kabisa, mazingira ni mazuri. Hii sio ya kuacha. Kama una pesa mpigie dalali wako, dalali Hakwea Hakwea, kwa namba za simu 0765 50 70 40. Hiyo ni Voda. Nakuja na kuchukua, nakuja unakagua nyumba tajiri. Nyumba moja kali mno, nyumba moja ni nzuri, nyumba moja ya kisasa. Hii sio ya kuacha tajiri, unaiachaje kama pesa unayo? Tukitoka katika chumba chetu cha kwanza ambacho ni master, tuingia katika chumba chetu cha pili. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa tajiri. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa bila shida ya aina yoyote tajiri yangu. Tukiachana na chumba cha pili tunakuja katika chumba chetu cha tatu. Chumba chetu cha tatu tajiri ni hichi hapa. Chumba ni kikubwa, vyumba ni vikubwa, vyote viko sawa. Chumba chetu cha pili tajiri ndio hichi hapa. Nyumba kali mno tajiri. Ukiachana na chumba chetu cha pili, chumba cha tatu. Chumba cha tatu ni hichi tajiri kama unavyokiona. Ukiachana na chumba chetu cha tatu, twende katika chumba chetu cha nne. Chumba cha nne ni hichi hapa tajiri. Kwa wastani nyumba ina vyumba vinne ndani. Nje kuna service quarter hapo. Jumla tunapata vyumba vitano. Vyumba vitano. Fremu ziko mbili tajiri za biashara. Unangoja nini? Kazi ni kwako, ni wewe tu. Hapa ni toilet public ya ndani, toilet public ya ndani tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook kama ni mpenzi wa Facebook, napatikana Instagram kama ni mpenzi wa Instagram. Napatikana pale TikTok kama ni mpenzi wa TikTok, nenda pale channel zetu za YouTube, nenda pale utanikuta. Utakutana na namba za simu za Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kuna namba 0 pale 787 96 62 96, kuna 0713 96 62 96. Yes tajiri, mazingira yetu ndio hayo kama unavyoona, mambo ni mazuri kabisa. Nyumba iko poa, nyumba ni kali. Asanteni, goodbye.